Sasa leo hii nadhani hii ni ndoto ya kila mtu, mume au mwanamke, kujua kupika. Hasa haya madude yanaitwa bagia za dengu. Leo nitakufahamisha jinsi gani ya kuandaa unga wake na kuweza kupika kabisa. Kwanza kabisa unatakiwa uwe na sufuria ambayo umeiandaa, umeweka unga wako. Hapo soon mbele nitakutajia vipimo vya vinavyotakiwa. Baada ya kuweka unga wako wa dengu, unga wa dengu sio kuweka unga wa mahindi ukasije kupika ugali. Hii ni bagia za dengu, ndio maana zinaitwa bagia za dengu. Kwa hiyo unga unaotumika unakuwa ni wa dengu. So unga kilo 1.5, kitunguu maji inakuwa vitatu mpaka vinne, kitunguu saumu kinakuwa kimoja. Kwa hiyo utaandaa unga wako, utachukua vitunguu maji vile utavikatia katia vitatu au vinne, kama unavyo viwili unatia. Baadaye utatia kitunguu saumu, baadaye utatia tangawizi moja ambayo umeshaisaga vizuri utaitia humu. Alafu utatia amira kijiko kimoja kwa ajili ya kuumua huu unga wako. Then utatia maji kwa ajili ya kukanda sasa. Kwa hiyo very simple katika procedure za kuiandaa. Mimi vitu navifanya sana sana sana. Mara nyingi nikiwa na time naweza nikaandaa hivyo vitu nikaja nikawapikia kitu vizuri kabisa. Nyumbani wanafurahi wenyewe, wana enjoy kutokana na hivi vitu ambavyo unavifanya. Kwa hiyo unga kilo 1.5, kitunguu maji vinakuwa vitatu au vinne, hata viwili vinatosha. Kitunguu saumu kimoja, tangawizi moja, chumvi unatia kiasi, maji unatia kiasi tu. Ukizidisha maji utakuja kupika uji. Kwa hiyo make sure maji yanakuwa kidogo. Sio sisi tulivyotia maji kidogo tu hapo bado hatujaanza kukanda. Alafu unga kilo 1.5, kijiko cha hamira kinakuwa kimoja kwa ajili ya kuumua unga wako wa dengu. So make sure unga unaopata unatakiwa uwe vizuri kabisa, kama huu unga vizuri kabisa ni mzuri. Nauza kilo 1600 sijui vile kama sikosei. Then chumvi kiasi, kama unavyoona tumetia hapo, na then baadaye unanawa mikono yako vizuri kabisa kwa ajili ya kuanza kukoroga uji wako. Kwa hiyo hatua zinaenda in progress, in series. Pindi unapomaliza kuandaa unga wako moja kwa moja huo umeshaandaa moto jikoni, umeshaandaa karai lako ambalo lipo vizuri kwa ajili ya kupikia, na baada tu kukanda unga wako ukawacha uumuke, utakuja kuanza kupika hizi bagia zako za dengu. So very simple, very easy. Yani haihitaji hata usome soma vitabu ngapi ili uweze kupika hizi bagia. Mimi nilielekezwa siku moja na mwisho wa siku nikaweza kufanya mimi mwenyewe nikatengeneza vitu vizuri kabisa. Lakini upande wa maji inatakiwa uwe makini sana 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 katika ukorogaji wa maji. Na maji tunayotumia ni maji ya baridi ambayo si ya moto, kwa sababu maji ya moto ukitia humu unatengeneza maandazi. Kwa sababu wanaokanda unga wa maandazi au wanapika maandazi nadhani wanafahamu, wanatumia maji ya moto katika kukanda unga wao. Kwa hiyo maji kama unaona utashindwa kubalance kiwango cha maji, inatakiwa uanze kuweka maji kidogo. Ukiona maji ni madogo unaongeza mengine. Kwa hiyo hapa tunachofanya tunatengeneza uji, ule uji kwa ajili ya bagia za dengu. Hatutengenezi kama unga kama maandazi, yani kukatakata vipande vile, ndivyo nataka ule uji, kwa sababu bagia za dengu zinatengenezwa kutokana na huu uji. Kwa hiyo uji ndio unaohitajika katika utengenezaji wa bagia za dengu, na nitakuonesha katika hatua ya pili kwamba tumefikia kiwango gani cha kutengeneza huo unga. So katika video ya mwanzo nitaishia hapa kuelezea tu kwamba unachanganya hivi, unachanganya hivi, unachanganya hivi. So katika video ya pili nitakuonesha unga umefikia wapi, umekoroga ambako umekuwa kiasi gani, kama kimezidi kitu hiki inabidi ufanye nini ili uweze kuregulate, ureplace kitu gani ili unga wako uwe vizuri kabisa, na mwisho siku uweze kutengeneza kitu ambacho kinakuwa bora. Kwa hiyo make sure unga mweupe unatoka wote unabakia rangi ya njano tu. Video ni ndefu sana, ila dakika zaidi ya 7, na dakika zote hizo tunaelezea tu kwa kina. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa na comment, na swali anaandika hapo chini katika uwanja wa comment, na nitajitahidi nikuwekee link ya video ya kwanza katika video ya pili, na nitakwenda kuwekea link video ya tatu katika video ya pili. Okay, haya mambo yote tunafanya sana kupitia hii channel yetu, mapishi, utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani, sabuni, ma hand wash, ma hair shampoo na kadhalika. Kwa hiyo Nimejikita katika masuala hususan jinsi ya kusindika vyakula aina mbalimbali, jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani, na saa hizi nipo upande wa kilimo, na muomba Mwenyezi Mungu anipe heri na baraka nyingi sana katika upande wa kilimo. I say tunafanya training ya vitu vingi sana. Naitwa Mohamed Gawaza. Channel yetu inaitwa Gawaza Brain ambayo inadili na masuala mbalimbali ya kijasiriamali, hususan mtu aweze kupiga hatua na kujiajiri, kuweza kujiingizia kipato cha ziada kipindi anafanya anasoma au anafanya kazi. Mimi nilipokuwa chuoni nilianzisha biashara ambayo nilikuwa napika mwenyewe karanga za mayai, kisha nikawa nauza zile, zikawa zinanipa faida of course ni kubwa sana, kwa sababu katika kilo moja ya karanga nilikuwa na gain mpaka 15,000. Sasa let's say nilikuwa napika kilo 10, je, kwa hiyo ndani ya wiki kupata 150,000 ni kitu cha kawaida sana sana. Nilikuwa nashika hela kipindi hiko, nashika hela sana. Kwa hiyo kile kitu mpaka saizi naendeleza kukifanya mtaani. Je, ningekuwa na zubaa zubaa tu chuoni, nilikuwa natumia tu muda wangu na masimu manini manini, nikiweza kuingiza hiyo hela? Of course nisingeweza. Kwa hiyo vitu kama hivi unavipata kupitia YouTube channel yetu, vinasaidia mtu aweze kutengeneza bidhaa gani, atengeneze kitu gani ili awe vizuri kabisa katika masuala kama haya. Aisee, shukrani sana. Kama umependa hii video basi dondosha comment yako hapo chini hapo, nitakuja nikujibu vizuri kabisa. Kama umelike itakuwa vizuri, kama una share hizi video wengine wazipate, basi ni vizuri share kwenye magrupu mbalimbali kwa kutumia linki. Na shukrani sana sana kwa wale ambao wamesha subscribe katika YouTube channel yangu inasomeka kwa jina la WGAWAZA au Gawaza Brain. Hayo ndiyo majina yangu. See you at the top. Naitwa Mohamed Gawaza. Hiki ndicho nilichokuwa nakihitaji. Sasa unaona hapo unga wangu ukaribia wote kabisa umesharoana na maji kwa ajili ya kuanza production ya kupika. Kwa hiyo vitu kama hivi unavipata kupitia YouTube channel yetu haraka, as soon as possible, as usual, as automatically as physically. Vitu kama hivi, enjoy vitu vingi sana kupitia YouTube channel yetu. Tunadili na vitu kama hivyo, hususan jinsi gani ya kutengeneza hizi bidhaa mbalimbali. Thank you, big at the top, see you at the top. Usahau subscribe, kushare, kulike, comment. Naitwa Gawaza Entrepreneurship.